Kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON Tanzania Twiga Stars dhidi ya Togo, kila kitu kiko sawa, kama ambavyo tumetoka kuwasikia walimu, maandalizi kwa upande wa timu maana yake ni kwamba yako sawa, yako vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini kwenye upande wa utawala pia kila kitu kiko sawa. Tayari timu ya Togo ambao ni wapinzani wa Twiga Stars tayari wamekwisha pokelewa, lakini pia vile vile maofisa wa mchezo huo kwa maana ya waamuzi, lakini pia vile vile match commissioner pamoja na mambo mengine yote, wao tayari wako hapa pia. Kwa hiyo mambo yote yanakwenda sawa, vikao vya matayarisho vinaendelea kuelekea kwenye mchezo huo. Mchezo utachezwa saa 10 za jioni Azam Complex Chamazi, na hautakuwa na kiingilio. Na nia ni kwamba tunataka uwanja ujae mashabiki. Kama ilivyo kawaida yetu Chamazi pale huwa hatuziangushi timu zetu zinazocheza Chamazi. Naamini kwamba pia kesho uwanja utajaa, lakini niwakumbushe tu kwamba tukipiga pia jezi zetu za Taifa Stars, jezi zetu za timu za taifa zitakuwa inapendeza zaidi, kwa maana ya jezi ambazo tumezizindua hivi karibuni ni kwa timu zetu zote za taifa. Kwa hiyo utachagua tu unataka kuvaa uzi upi, unataka kuvaa uzi wowote ule, ruksa, japokuwa uzi wa nyumbani ni ule wa blue, lakini uzi wowote mradi ni wa Taifa Stars, basi unaweza kuvaa. Na sasa hivi tuna jezi za aina tatu ambazo yoyote kati yake unaweza ukaivaa ili mradi tu inawakilisha timu zetu za taifa. Kama haujanunua uzi wako wa timu za taifa, basi unaweza kupita kwenye maduka ya Sandaland pia ukaweza ukapata uzi wako wa timu za taifa. Muhimu tukutane Azam Complex Chamazi saa 10 za jioni. Kesho tunaianza safari ya kuelekea WAFCON, kwa sababu huu ni mchezo wetu wa mkondo wa kwanza. Maanake ni kwamba tukifanya vizuri mchezo wa mkondo wa kwanza, tukapata matokeo mazuri ambayo yanatuweka kwenye nafasi nzuri, kwa maana magoli ya kutosha, maanake ni kwamba kwenye mchezo wa mkondo wa pili ambao tunaenda Togo, tunakwenda kumalizia safari kuikata tiketi ya kwenda WAFCON. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuwe sehemu ya kuelekea kwenye WAFCON. Kocha amesema kwamba safari ni yetu sote. Yetu sote manake ni kwamba kwa yule ambaye ana nafasi ya kuweza kufika uwanjani, afike uwanjani, kwa pamoja tutengeneze historia ya pamoja. Wachezaji wanaitaka historia, benchi la ufundi linataka historia, lakini sisi pia kama Watanzania historia hiyo inatuhusu sana, kwa sababu ni wakati ambao tunataka kushuhudia timu yetu ya wanawake pia ikifuzu WAFCON. Tayari tumeshuhudia upande wa wanaume wamekwisha kata tiketi ya kucheza AFCON 2023 kule Ivory Coast, na sasa ni zamu ya timu ya wanawake kukata tiketi ya kucheza WAFCON 2024. Kwa nini usiwe sehemu ya historia?
Yamekwenda vizuri kama ambavyo mtangulizi ametangulia kuzungumza. Tumejiandaa kulingana na cha kwanza umuhimu wa mchezo wenyewe, lakini cha pili pia ubora wa timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Tunacheza na timu ambayo kwenye fainali zilizopita yenyewe ilishiriki, kwa maana ya kwamba wao wamepata kucheza mashindano haya karibuni zaidi yetu sisi. Tuna zaidi ya miaka 10 hatujashiriki ya mashindano kwa maana ya ngazi ya fainali, lakini wenzetu mwaka jana wamecheza hayo mashindano. Kwa vote si timu nyepesi, ni timu ambayo tunaitabiri kuwa ni timu nzuri, lakini na sisi tumejiandaa kulingana na hayo ambayo nimezungumza, kwa maana ya ubora wao, kwa maana ya udhaifu wao, kwa vile ambavyo tumewafuatilia. Ni mechi ambayo tunacheza nyumbani, na unapocheza nyumbani, cha kwanza ni kutengeneza msingi mzuri wa mechi inayokuja, kwa maana ya kupata matokeo mazuri nyumbani. Kwa hiyo kwa vyovyote inavyokuwa, ni lazima tuwe makini mno kwenye kujilinda, tusitoe goli la mtaji kwa wageni, lakini pia tutafute magoli kwa maana ya kujiweka vizuri kwa mechi inayokuja. Haiwezi kuwa rahisi kwa sababu kama ambavyo nimetangulia kuzungumza, lakini tumejipanga vizuri, wachezaji wako vizuri, kiufundi, kimbinu, kiakili, wako tayari kwa ajili ya mchezo, na naamini kabisa watakwenda kutafsiri vizuri yale ambayo tumeelekezana kulingana na mchezo husika.
Sisi wachezaji ni deni kwetu, kwa sababu kama sisi wachezaji tunahitaji na sisi kucheza AFCON. Ni miaka mingi sana hatujacheza, na ukiangalia miaka ya nyuma waliocheza hatukucheza sisi ambao tupo sasa hivi. Kwa kama sisi wachezaji tuna uhitaji sana wa kucheza mashindano hayo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tunakaa tunaongea, naamini tutaenda kufanya vizuri.